Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faksusul Kasas, ambao siku ya leo nitakuletea historia ya Busiri, mtunzi maarufu ambaye mpaka leo kazi zake zinatumika. Je, unafahamu kitabu cha Burda al-Madihu? Basi huyu ndiye mtunzi wake. Jina lake ni Sufi Sharifuddin Muhammad bin Said bin Hamad bin Muhsin bin Sahjad bin Hilal As-Sahjad Al-Busiri, aliyezaliwa mnamo mwaka 1213 na kufariki mwaka 1294. Sharafuddin bin Muhammad Said bin Hamad bin Muhsin bin Sahjad Hilal As-Sahjad Al-Busiri anajulikana kama Muhammad bin Said bin Hamad Sharaf bin Abdurrahman bin Abdullah Al-Busiri. Al-Imam Al-Busiri alizaliwa katika kijiji cha Dalas, Morocco katika mwaka wa 800 after Hijra, sawasawa na mwaka 1212 kwa kalenda ya Kizungu. Akakulia Al-Busiri Misri na kufia huko Alexandria mwaka 694, sawa na mwaka 1294 kwa kalenda ya Kizungu. Alikuwa ni mshairi wa Kimisri mwenye asili ya kabila ya Kiberberi la huko Morocco, na alizaliwa tarehe 1 Shawali 608 kwa kalenda ya Kiislamu, sawa na Machi tarehe 7 mwaka 1213 kwa kalenda ya Kizungu, huko Basir, yani Al-Busri, na karibu na Dalas, Misri ya juu. Wazazi wake walihamia Misri kutoka Morocco. Alikulia katika mji wa Busri na ndio sababu akapatiwa jina la lakabu la Busiri. Aidha, alijulikana kwa jina lingine la utani kama vile Dilas. Inasemekana kwamba mmoja wa wazazi wake alitokea huko Dilas, ndio sababu mshairi huyu kuitwa Dalasir. Jina lingine la lakabu yake anajulikana kwa jina la Sharafuddin, yani mtu ambaye ametukuzwa kwa ajili ya dini. Katika ujana wake alisoma kwa Sheikh Dhahir huko Cairo. Alijifundisha usufi, fasihi ya Kiislamu, kunga za Kiarabu, lakini alihifadhi Qur'ani kwa moyo, historia ya Uislamu, hadithi na sira ya Mtume Muhammad sallallahu, lakini pia kunukuu miswada, lakini pia alijifunza uchoraji na utiaji wa nakshi. Shekhe wake alikuwa ni Sheikh Abu Abbas Ahmed Al-Mursi ambaye alikuwa ni sufi mashuhuri wakati huo. Wazazi wake walikuwa maskini, jambo ambalo lilimfanya kutafuta pesa akiwa ni mdogo. Sheikh Al-Imam Al-Busiri alikuwa, ingawa hakusoma sana, lakini alibahatika kupata kazi ya ualimu. Aidha, aliwatukuza viongozi na matajiri wa nchi yake kwa mashairi yake, na kwa nia kubwa ilikuwa ni kujipatia kipato kama ilivyokuwa kwa wakati huo. Aidha, semekana kwamba Busiri ambaye alikuwa ni mtu mfupi na kimbaumbao, alikuwa mara kwa mara akifanywa istihzai na watu. Baadaye alikwenda Bilbis na kujipatia kazi ya uhasibu. Huko Bilbis alijulikana sana kwa kupenda kwake kubishana na wafanyakazi wenzake wa Kikristo na wa Kiyahudi, jambo ambalo lilimfanya sana kusoma Biblia pamoja na Taurati. Alisoma Uyahudi na Ukristo ili aweze kujitetea katika mijadala yake. Alihudhuria hutuba ya Sheikh Shadhili Sufi, Sheikh Abu Abbas Ahmed Al-Mursi aliyekufa mnamo mwaka 688 kwa kalenda ya Kiislamu, sawa na mwaka 1287 kwa kalenda ya Kizungu. Al-Mursi mwenyewe alikuwa ni sufi na ni wazi kwamba alimuathiri sana Busiri kuwa sufi. Al-Busiri alihusika na ukuzaji wa Tariqatu Shadhiliya ijulikanayo kwa kuitambaza kitabu cha Burdatul Madih. Huko Cairo, katika msikiti wa Sheikh Abadhahir, alisoma sayansi ya Uislamu, lugha na isimu ya fasihi ya Kiarabu. Kama Said Aidarus alisomea sheria za Kiislamu, historia na maendeleo ya Uislamu, ufafanuzi na ukariri wa Qur'ani tukufu, yani kuhifadhi hadithi, pamoja pia alisoma tasawuf, yani usufi. Al-Mursi ni mkufunzi wa kisufi wa Al-Busiri aliyekuwa akisifika huko Alexandria kwa kuitafsiri Qur'ani tukufu. Alipotimia miaka 13, Al-Busiri aliweza kuikumbuka Qur'ani akiwa mjuzi wa Qur'ani tukufu pamoja na hadithi. Yani kwa takriban miaka 13 Imamu Busiri alikuwa tayari kashahifadhisha Qur'ani. Al-Busiri alikuwa na hamu na hamumu wa kuzisoma lugha za Kimashariki. Hata hivyo hakuwa amesoma sana kulingana na elimu ya siku hizo. Hakuwa mwalimu, kazi aliyokuwa ya mtu aliyesoma sana wakati huo. Madamu.
Maadamu familia yake ilikuwa maskini, alilazimika kujitafutia riziki kwa kiwango kikubwa. Basi alipata riziki na kuisaidia familia yake kwa kutia nakshi mbalimbali na kupamba. Hata hivyo, umaarufu wake hautokani sana na ujuzi wake wa kijiografia, bali ni baadhi ya kasida zake alizozitunga kumsifu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10 aliyoishi Muqaddas, yani Yerusalemu, halafu Makkah al-Mukarrama na baadaye Madina, ambako ndiko alikoitunga kitabu cha kasida ya Burda, ile kasida maarufu ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili na maudhui yake ni sehemu ya maudhui ya kasida ya Hamzia. Baadaye alihamia Madina na kisha kuishi huko Bilbisi. Huko Bilbisi alikuwa na kazi ndogo ya uhasibu katika ofisi ya waziri wa Kimamluk Zainuddin Yaqub bin Zubairi, waziri wa korti. Waziri huyo alikifahamu kipawa cha utunzi ya Albusiri na alimshauri atunge mashairi ambayo kwayo mara kwa mara atamtunza zawadi nono. Ni huko Bilbisi ambao kwa mara ya kwanza Albusiri alijipatia riziki yake kwa utunzi wa kaligrafia. Kwa muda mfupi alipanda cheo na kuwa mshairi wa mahakama huko Bilbisi. Alikuwa akipenda kubishana na wafanyakazi wenzake wa Kiansari na Kiyahudi juu ya Taurati, Qur'ani tukufu pamoja na Biblia. Mabishano hayo yalimfanya avutiwe kuisoma zaidi Ukristo na Uislamu. Albusiri alikuwa ni mtu mfupi na mwembamba ambaye watu walimfanyia mzaha kwa upande wake, lakini alikuwa ni mtu ambaye watu walipenda sana kukaa naye kutokana na mashairi yake. Katika ushairi wake aliwatukuza matajiri na wenye mamlaka katika nchi yake. Hivyo ndivyo ilivyompatia riziki na umaarufu wake. Alijulikana kama mtu wa kheri ambaye amejinasibisha sana na usufi. Imamu Albusiri aliyetunga kitabu cha Burda al-Madihu. Alipozoeka, Albusiri aliutumia muda mwingi katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kama walivyokuwa wasufi wakati huo. Alikuwa akiwasiliana na Abdussalam bin Mashishi al-Husni, kiongozi wa Kiislamu kama yule shekhe wake Abu Abbas al-Mursi al-Ansari. Ingawa alitunga mashairi mengi, ni kasida za kumsifu Mtume ambazo zinasifika zaidi kwa upande wa maudhui na ujumi. Maudhui katika mashairi yake yalihusu wasifu, tashtiti na majibu kwa manaswara na Mayahudi na pia ucheshi. Aliyatunga mashairi kutokana na mapenzi na mapendekezo ya Zainuddin Yaqub bin Zubairi. Alimdondoa Ibn Hajar al-Haythami al-Lubisi aliyezaliwa tatu, anasema kwamba umaarufu wa Albusiri watokana na sio ushairi tu bali pia tutumbi. Lakini maoni haya yalipingwa vikali na Muhammad Said Kilani. Anapinga maoni haya, yeye anasema kwamba tutumbi ya pekee aliyotunga Albusiri ni sherehe ya shairi lake linalojulikana kwa jina la Al-Makharij wal-Mawdud ala an-Nasai wal Yahudi. Tutumbi hii kulingana na Muhammad Said Kilani haionyeshi ustadi wa Albusiri katika uandishi wake. Katika toleo la kwanza la kitabu cha Kiislamu kuna makala ya hayati Rene Basset juu ya Albusiri. Katika makala haya bwana huyu anadai ya kwamba kaburi la Albusiri lipo karibu na lile la Imamu Shafi huko Kairo. Lakini moja ya watafiti na wanahistoria maarufu anasema kuwa katika utafiti wangu huko Kairo na Alexandria, Misri, niliweza kuthibitisha ya kwamba kaburi la Albusiri liko Alexandria na wala sio la kule Misri, kinyume na madai kwamba liko karibu na lile la Imam Shafi kama ambavyo amedai Encyclopedia of Islam. Lakini pia kama alivyodai Jan Knappert, Albusiri alifia huko Alexandria na kaburi lake mashuhuri na hutembelewa na mahujaji.
Wataalamu wengi
Wanashindwa kutofautisha kati ya Abu Kasim Hibatullah bin Ali bin Mas'ud al-Ansari al-Khazraji al-Munasti aliyekufa mwaka 1203 BK na Albusiri. Abdul Qasim Hibat bin Ali bin Mas'ud al-Ansari al-Khazraji al-Munasiti pia hujulikana kama Albusiri na ni ulema, yani ulama maarufu zaidi ya Albusiri. Al-Khazraji anaitwa Albusiri kwa sababu baba yake Masud alihama kutoka Munastir hadi huko Busiri Kurdisi. Saadati Ibn Ali Basha Mubaraka ameeleza ya kwamba kaburi la Albusiri liko Alexandria na hayati Said Basha alikarabati Masjid Albusiri na kutoa pesa za kuendesha shughuli kama vile mihadhara ya kidini. Pia katika kaburi hili la Al-Busiri ipo misikiti ambayo msikiti huo huifanyika mihadhara. Kati ya Alexandria zamani karibu na msikiti wa Abul Abbas Al-Mursi Ash-Shadhili, mwanafunzi wa Sufi Abu Hassan Ash-Shadhili, na kusini mwa msikiti mkubwa wa sehemu hiyo kuna msikiti na pia kaburi la Al-Busiri. Msikiti huo na kaburi lake hususan hutembelewa na wanawake wanaobeba watoto wadogo kwa sababu ya baraka ya mahali hapo. Kazi ya Al-Imamu Al-Busiri. Kazi ya Al-Busiri zaweza kugawanywa katika vipindi viwili, zilizo alizotunga kabla ya kuhiji na zile alizotunga baada ya kuhiji. Kazi alizotunga kabla ya kuhiji. Baadhi ya zile alizotunga kabla ya kuhiji ni kasida ya Allamia, kasida la Hayyama, Al-Qasidatu Ad-Daliya, Al-Qasida Al-Mimia. Kazi zile alizotunga baada ya kuhiji ni Al-Qasidatul Hamzia, Ummul Kura fi almadhi alkhairi waraa. Lakini pia alitunga kasida la Mimia. Kasida ya Hamzia pia inajulikana kama Hamzia fil Madinatu An-Nabawiyya. Kazi zingine ni kama vile Dhukuru al-Madal, lakini pia kasida maarufu ya Banatu Suadi. Katika kazi hii anamwagia Kabu bin Zuhairi katika kasida yake maarufu katika kazi hiyo. Lakini kazi zake nyingine ni kama vile Dhukur al-Mad'ala waznul banatu sud. Katika kazi hii anamwagia Kaabu bin Zuhairi, yani ile kasida maarufu ya Banat Suad. Katika kasida yake maarufu inayojulikana kama Banat Suadi anamwigia al-Imam al-Sheikh Kaabu bin Zuhairi katika mtiririko wake ule ule Banat Suad. Al-Kasida al-Khamriya, Al-Kasida al-Mudariya fi salati al-Bariya, kasida ya Tawassul bin Qur'ani. Kasida ya Burda ni kazi ya Al-Busiri ambayo imetarjumiwa kwa lugha sihaba za ulimwengu. Tukianza kuichambua kasida yake ya Al-Burdai, kasida ambayo imempa umaarufu katika kuimalizia historia hii na tarehe ya bwana mkubwa Sheikh Al-Imam Al-Busiri. Maudhui yake yote yalikuwa katika kasida hii, yapatikana katika kasida ya Hamzia. Ni sehemu ya maudhui ya kasida ya Hamzia. Maadamu kuna maudhui ambayo yako katika kasida ya Hamzia ambayo hayapatikani katika kasida ya Burdai. Burdai au Qasidatul Burda ni kasida ambayo inamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwayo inamsifu sana, kama vile inavyosemekana kwamba bati zake zina nguvu za kiajabu. Kasida hii huimbwa na kukaririwa mgonjwa mahututi na pia hupona. Na pia inasemekana ya kwamba kasida hii hukaririwa kwenye matanga na kwamba hakuna shairi lingine la Kiarabu ambalo limewahi kupata sifa kama hizi. Kuna fasiri zaidi ya 90 ambazo zimeandikwa kuhusu kasida hii kwa lugha ya Kiarabu, Kifursi, yani Kiajem, Kituruki na Kiberber. Kazi hii pia imetungwa kwa bahari sihaba, aina ya tathlitha, tashtita, takhmisa. Kasida yenyewe inaanza na mtindo wa nasib. Mtindo huu ni maarufu sana katika ushairi wa Kiarabu. Halafu mshairi anasikitikia maisha ya ujana wake na kutubu dhambi zake. Mshairi anatofautisha matendo yake na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sifa zake anazichora kwa ustadi wa sana. Huyo ndio Imam Al-Busiri, mtunzi wa kasida ya Al-Burdai. Imamu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtawafu mwaka 694 kwa kalenda ya Kiislamu, sawa na mwaka 1294 kwa kalenda ya Kizungu miladia. Mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, si shaka umefahamu kwa undani Imamu Busiri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah.